Mtazamaji wangu na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Apostle Laban Muriungi wa kanisa la God's Miracles and Healing Ministry International, mahali kila mtu ni mtu. Nimekuja siku ya leo tena kunena neno la Mungu na wewe mtazamaji wangu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya upendo mwingi ambaye tumekuwa naye tukiendelea. Nashukuru Mungu kwa wote ambao wananitazama kwa runinga ya Steward TV. Mungu awabariki sana mnapoendelea kusikiza neno la Mungu. Nashukuru Mungu sana, karibu sana tusikie neno la Mungu. Na siku ya leo naleta kipindi cha Lisaa la Neema. Na kabla hatujaanzia, nataka tuanzie kwa maombi ili tuweze kuendelea kwa jina la Yesu. Funga macho tushukuru. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru Jehova, pokea sifa zote Mungu wetu ukiwa kwenye kiti cha enzi. Asante kwa sababu ya siku ya leo Mungu wetu umetuneemisha kuwa hapa kwa sababu ya neno lako Mwokozi wetu. Pokea sifa zote Jehova, naombea mtazamaji wangu siku ya leo, ukamhurumie Baba, ukamsaidie na ukampe hekima na neema Jehova ya kuelewa neno lako siku ya leo Bwana, na ukawaguze na ukawaponye kupitia neno lako Yesu, ukawainue, ukawabadilishie maisha yao Baba kupitia neno lako Jehova. Karibu Mwokozi wetu. Roho Mtakatifu, pata nafasi siku ya leo, uinuliwe na uabudiwe Jehova, na ni kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata kuamini, amen. Karibu sana mtazamaji tena, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Tuwe pamoja tusome neno la Mungu, usiondoke katika mitambo ya Steward TV, tuweze kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Neno la siku ya leo nataka kunena ambalo Mungu amenituma nalo kwenu siku ya leo. Mungu amenituma ninene neno kuhusu upendo. Mungu ameniambia niongelelee kuhusu upendo kwa watu wa Mungu, ili tuweze kuangalia upendo ni wapi upendo unapotea na ni nini tunastahili kupata kupitia upendo. Na watu wengi hawana upendo. Mungu akaniambia watu wengi hawana upendo. Kile kimekuwa kingi kwa watu ni uadui na majirani, ni uadui na marafiki, ni uadui kule nyumbani, ni uadui na wazee na wamama. Pande zote kunakuwa na uadui, hata kwa watoto kunakuwa na uadui. Na Mungu akaniambia siku ya leo niongelelee kuhusu upendo. Niambie watu wa Mungu wakubali kumrudia Mungu, wapate upendo kwa Mungu. Na siku ya leo nataka tuangalie kitabu cha First Corinthians ama Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza, tunapoendelea na neema ya Kristo itatutosha. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema upendo. Na mstari wa kwanza, hata kama ukinena lugha za watu na hata za malaika, lakini kama sina upendo, mimi nimekuwa tu kama sauti ya ndebe tupu au kengele. Mungu anasema kama hauna upendo, nikwambie siku ya leo, hata kama unanena lugha za malaika, hata kama unanena lugha za mbinguni, hata kama umeokoka, hata kama uko namna gani, lakini kama hauna upendo, hiyo ni sauti tupu, hilo ni jambo tupu, ni mambo tupu tu uko nayo. Hauna upendo na watoto wako, hauna upendo na watu wa Mungu, hauna upendo na wengine, hiyo ni kama kengele tu, hakuna kitu kiko hapo. Jishushe kwa Mungu upate upendo wa Mungu ili uweze kuendelea kumuona Mungu. Kuna watu wanalia, wanahitaji baraka, wanahitaji vitu tofauti tofauti kwa maisha yao, lakini unakuta hawana upendo. Upendo ni key, ama upendo ni kitu ambacho kila mmoja wetu anastahili kuwa nacho, awe ameokoka, awe hajaokoka. Mungu hapendi mtu ambaye hana upendo. Na Mungu alitupenda sana, ndiposa akamtoa mwanawe wa pekee akafa msalabani kwa ajili yetu, ili tuweze kukombolewa, ili tuweze kumuona Mungu. Ni upendo ulianzia, ni upendo Mungu alitupenda naye akamtoa mwana wake wa pekee akafa msalabani tu. Si kwamba kuna makosa Yesu alikuwa nayo, si kwamba kuna dhambi Yesu alikuwa amefanya, lakini akauawa kwa sababu ya upendo. Na siku ya leo nimekuja kukuambia mpendwa, siku ya leo mtazamaji wangu, kwamba tunahitaji tuwe na upendo. Tunahitaji tukaribie Mungu wetu kwa upendo. Ukiwa hauna upendo, itakuwa vigumu kupata chochote mbele za Bwana. Itakuwa ngumu hata huduma kuinuka, hata kama ni mtumishi, hata kama ni nani. Upendo unahitajika ndani ya kanisa. Upendo unahitajika hata kwa jirani, jirani yako ambaye mnakaa naye karibu, mtu ambaye unatembea na yeye, lazima kuwa na upendo. Tuache uongo, tuache ufisadi, tuache uovu, tuwe na upendo na yule mwingine. Ukiwa na upendo hautatendea mwenzako vibaya. Ukiwa na upendo hautakasirika.
Kukasirikia mwenzako. Ukiwa na upendo hautanyamazia mwenzako mwezi moja kwa nyumba. Ukiwa na upendo utakaa na watu kwa amani. Ukiwa mtu wa upendo, Mungu anasemaje? Hata kama tukinena lugha za malaika, hata kama tukifanya nini bila upendo, hiyo ni kazi bure. Nisi ni kama kengele tu inapiga. Sasa kuomba ni kama kengele inapiga. Hata unaposema nimeokoka ni kama kengele inapiga. Kwa sababu gani? Hauna upendo ndani yako. Huwezi mhurumia mwenzako, huwezi ona yule mwingine ako na shida ukamsaidia, kwa sababu hauna upendo. Mungu anasema aje wapendwa, siku ya leo Mungu anatuambia turejee upendo, maisha yetu yapone, tuwe na upendo, tukumbuke vile Mungu wetu alivyofanya. Alitusamea dhambi zetu kupitia upendo, alituondolea mateso kupitia upendo, akatuahidi atatuinua, atatubariki. Ni upendo ulianzia mambo haya yote. Uwe na upendo, maisha yabadilike. Tupate upendo, tuachane na ukabila, tuwe na upendo, maisha yapone kwa jina la Yesu. Tukiwa na upendo utapenda kila mmoja. Sisi zote ni viumbe vya Mungu, sisi zote ni watu wa Mungu, tumeumbwa na Mungu mmoja. Kwa hivyo tunastahili kuwa na upendo. Unapoona mwenzako katika hali yoyote ile isiyofaa ama akitenda dhambi, hata mtu anaweza kukosea na si lazima uunde uadui na yeye. Unaweza ona mtu huyu amekosea, lakini kwa neema na hekima ulio nayo unaweza mtembelea mtu huyu kwa upendo na umulete tena na musiwe na uadui. Watu wengi wamekosana, hata zile vitu watu wamekosania wengi ni vitu ndogo ndogo ambazo ungemaliza mambo kama hayo na kuwa na upendo, na Mungu apate mahali pa kupitia ili akuinue mpendwa. Kuna wetu wanalia wanasema, mimi nataka kubarikiwa. Uko na maadui 20, uko na maadui 10 kwa kijiji moja, na Mungu atapitia watu. Hata Mungu anapotaka kubariki mtu, hakuna siku Mungu anakuja mwenyewe mbele zako asimame akuletee hicho kitu unataka. Mungu anatumia watu, hao watu ambao hauwapendi, hao ndio Mungu anatumia, hao ndio Mungu atatuma awaambie nenda. Hata unapoenda kununua kitu unanunua kwa watu, hata unapoenda kuuza unauza kwa watu, hata unapotaka kitu unapigia watu simu. Ni watu wale wale ambao ndio Mungu atatumia ili uweze kupona, ili uweze kubarikiwa, ili uweze kumuona Mungu, ili uweze kupata hizo vitu unahitaji. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo Mungu ananiambia nikuambie, rudi kwa upendo, uangalie upendo wako ulipotelea wapi. Ni wapi ulipotelea upendo? Ni adui alikuja akapanda magugu usiku, kukawa maadui ndio wengi na milango ikafungika. Maadui walipoendelea kuongezeka kwa maisha yako, hivyo ndivyo uliendelea kukosa pande zote, kukawa ni kugumu. Ukijaribu pande hii, ukijaribu pande hii, unakuta pande zote zimekuwa nzito, mambo yamekuwa mazito. Ni kwa sababu uadui umekuwa mwingi, kila mara ni maadui, mahali popote ni uadui. Angamiza uadui, maisha yapone. Angamiza uadui, uwe na upendo, upate upendo ndani yako, Mungu akushindanie. Maandiko yanasema hata kama tunanena lugha za malaika, hata kama tumenena lugha za malaika bila upendo ni kazi bure tunafanya. Hata mtumishi ambaye ana upendo, huyo ni kazi bure anafanya. Hata kama anafanya kazi gani, hata kama anaomba kiasi gani, ana upendo, hakuna kitu anafanya. Maandiko yanaendelea kusemaje mpendwa? Yanasema hivi, ni kama ndebe tupu au kengele. Tena naweza kuwa na kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu, nikafahamu siri zote na kujua kila kitu. Naweza kuwa na imani yote hata nikaweza naweza kuwa na imani yote hata nikaweza kuihamisha milima, lakini kama sina upendo mimi si kitu. Unaweza kuwa na imani, unaweza kuwa unahamisha milima, unaweza kuwa unajua, unafahamu mambo ya watu, unayaelewa, lakini kama hauna upendo, Mungu anasema nini? Mungu anaongelea tuwe na upendo siku ya leo, hali yetu ibadilike. Hata kama ninanena na lugha, hata kama niko na uwezo wa kutafsiri, kujua mambo ya watu, hata kama ninaweza kuona kama nabii, lakini kama sina upendo ndani yangu, hiyo ni kazi bure ninafanya. Kile Mungu anahitaji wapendwa siku ya leo ni tuwe na upendo. Kuanzia siku ya leo tuangalie upendo wetu ulipotelea wapi na watu, upendo wetu ulipotelea watu na wapi na wazazi, upendo wetu ulipotelea wapi na majirani, upendo wetu ulipotelea wapi na washirika. Hata unakuta mtu anataka baraka, ako kanisani, lakini hata hawapendi wachungaji, hata hana shughuli, hapendi watumishi wa Mungu. Hata akiona mtumishi wa Mungu akiongea mara anamchukia bure, lakini Anasema mimi nataka nibarikiwe, mimi nataka hiki, mimi nataka nione hii, nataka uponyaji. Unakuta vitu kama zile hazipatikani kwa sababu Mungu anaangalia upendo. Ukiwa na upendo utabarikiwa, ukiwa na upendo utapona, ukiwa na upendo utamuona Mungu. Ili Mungu aweze kupitisha baraka kwako, lazima kuwa na upendo ndani yako. Pendwa, siku ya leo tuangalie ni wapi upendo wetu ulipotelea, upendo na Mungu wetu. Watu wengine wanasema wanapenda, wanapenda, lakini hawanapendi Mungu. Hata Mungu vile tunavyotembea makanisani unakuta hawapendi Mungu. Mtu anaenda kanisa wiki hii, anaenda siku ingine, anakosa sande tatu, anasema napenda Mungu. Hata ukiulizwa unasema nampenda Mungu sana, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda Mungu. Lakini ukija kwa maandiko unakuta vile Mungu alivyosema katika kitabu cha Deuteronomy kwamba tufanye kazi siku sita, hiyo siku ya saba tupumzike, tumwambie asante, tumpee sifa. Hata upendo wa kumheshimu na siku moja unashindwa. Mtu anashindwa, lakini anasema ninapenda Yesu, anasema nimeokoka, niko na Mungu. Lakini nimekuja kukuambia siku ya leo mpendwa, angalia upendo wako na Mungu, angalia vile unampenda Mungu. Umejitoleaje kwa ukazi ya Mungu? Umejitoleaje kwa nyumba ya Mungu? Umejitoleaje kusaidia maskini? Umejitoleaje kupenda watu ambao mmepakana nao kwa mpaka yako, kwa nyumba yako? Umejitoleaje kuwa na upendo ili uweze kupokea baraka za Mungu? Baraka za Mungu hazipokelewi tu, ila ziko na barabara ya kupita, ziko na njia ya kwenda nayo, na njia ya kwenda na baraka za Mungu. Ya kwanza tunaambiwa lazima tuwe na upendo, maana hata tukinena na lugha za malaika, hata tukifanya nini, kama hatuna upendo ni kazi bure tunafanya. Mungu anasemaje? Anasema hata kama nitakuwa na uwezo wa kufahamu siri zote za watu zilizo ndani yao, lakini kama sina upendo. Wapendwa, upendo unahitajika sana. Upendo unahitajika kwa nyumba zetu. Watu wanakosana bure, ndugu na dada wanakosana bure, marafiki wanakosana bure, hata mume na mke wanakosana bure. Unakuta zile vitu ambavyo wanakosania ni kwa sababu mahali hapa hakuna upendo unaohitajika. Kusameheana kutaleta mafanikio. Wengi mkiwa na roho ya kusamehana, upendo utaendelea tu na Mungu atapata nafasi ya kubariki watu wake. Haiwezekani Mungu alete baraka mahali ambapo pana vita, pana mafarakano. Hata unakuta mume na mke wanasema hatuna hii, tuko na shida, lakini ndani ya nyumba ile haina upendo, na Mungu anapokuja anakuta hakuna upendo, ama Mungu anapotuma malaika anaona hakuna upendo, ama Mungu anapotazama anakosa upendo, kuna kosa baraka. Maisha yanaendelea kuwa mazito, hali inaendelea kuwa ngumu, ni kwa sababu hakuna upendo. Mungu akileta mali katikati yao wataachana, wengine wataachana, wengine mke ataacha mume, mume ataacha mke, aende kwa kufanya mambo mengine kule nje, kwa sababu hakuwa kuwa na upendo wa kutosha ndani ya nyumba ile. Kungelikuwa na upendo, hata Mungu angeleta baraka katikati ya watu hawa, hawangeachana, wangeendelea kuishi. Kwa hivyo unakuta watu wale hata wengine wanapoendelea na shida, angalau wanaendelea kuongea pamoja kwa sababu wana shida, wanaendelea kusort out mambo yao wao wenyewe kwa sababu ya shida. Lakini mpendwa, siku ya leo ukiwezeshwa kuweka upendo ndani yako na ujue ya kwamba kila nahitaji ni upendo ndani ya maisha yangu, nimpende mwenzangu, nimsamehe mwenzangu, nikae na mwenzangu, nikae na jirani yangu, tuwe na umoja na upendo, utakuta Mungu amekubariki na Mungu amekuinua. Siku ya leo mpendwa, nataka kunena siku ya leo, Mungu akupiganie upate hii neema ya upendo ili uweze kubarikiwa na Mungu. Uwapende watu wako, uwapende familia yako, upende nyumba yako, upende wazazi wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema ya upendo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea malaika wa upendo kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanaendelea kusema hivi, mstari wa tatu, mstari wa tatu unasema, nikitoa mali yangu yote na kuwapa maskini, na tena nikiutoa mwili wangu uchomwe, kama sina upendo, hiyo haifai chochote. Hata nikitoa mwili wangu, hata nikitoa mwili wangu uchomwe, lakini kama sina upendo. Maandiko yanaongea kuhusu upendo na njia kuu sana. Tukiangalia upendo vile unaongelewa Wakorintho wa kwanza 13. Mpendo, uangalie vizuri na unyenyekee na uketi uangalie maandiko haya, utakuta kabisa upendo unaongoza kwa mambo yote. Upendo unaongoza, na ndiposa Mungu akanisema, penda mtu mwenzako vile unajipenda, penda Mungu wako na roho yako yote. Haya yote yako katika agano za Musa. Ili tuweze kubarikiwa, lazima tuwe na upendo ndani yetu.
Ili tuweze kupona lazima tuwe na upendo ndani yetu. Ili tuweze kumiliki mali yetu ya Mungu, ili lazima tuwe na upendo ndani yetu. Ili tuweze kufurahia maisha yetu lazima tuwe na upendo ndani yetu. Upendo uko na njia kubwa, uko juu sana. Maandiko yanasema hata nikiutoa mwili wangu uchomwe, lakini kama sina upendo bado ni kitu bure, bado hakuna chochote ninafanya mbele ya macho ya Mungu. Sijafurahisha Mungu kama sina upendo, sijafurahisha Mungu. Kama wewe ni mchungaji hauna upendo hata na watoto wako, hata na washirika wako, hata na watu wengine, haujafurahisha Mungu. Lazima tufurahishe Mungu na roho ya upendo ikiwa juu zaidi. Wacha kukosana na watu, wacha kukasirikia watu, wacha Mungu asimame akusaidie ili tuweze kubarikiwa, ili tuweze kumuona Mungu. Lazima tuwe na upendo mwingi. Usikasirikie mtu, simama na kila na mtu na marafiki wako, kuwa na upendo na watu na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Naendelea kusoma maandiko. Mwenye upendo uvumilia. Maandiko yanasema mwenye upendo uvumilia. Mwenye upendo uvumilia. Mwenye upendo hana wivu. Mwenye upendo huvumilia, mpendwa. Maandiko yanasema mwenye upendo huwa anavumilia mambo mengi. Kuna mambo utavumilia kwa sababu ya upendo. Uko na upendo na rafiki yako, lakini kuna jambo ambalo amekutendea na jambo hilo halijakufurahisha ama hujakuwa na hujaona kama amefanya sawa, lakini kwa sababu ya upendo kuna mambo utavumilia, hautaleta uadui, hautakubali uadui uingie, utawachana nayo kwa sababu maandiko yanasema mwenye upendo huvumilia. Kuna kuvumilia, utavumilia ili ubaki na upendo na watu. Kuna kuvumilia, utavumilia ili ubaki na upendo na Mungu, ubaki umempenda Mungu. Kuna mambo utafanya ni kwa sababu ya kulinda upendo usipotee. Utaingia gharama. Kuna upendo uko na gharama, mpaka unaingia gharama ndio uwe na upendo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufundisha mambo haya siku ya leo. Neema ya Mungu ikusaidie siku ya leo, mpendwa mtazamaji wangu, ili uweze kujua ya kwamba upendo una gharama. Unapenda mtu, unavumilia mambo. Kuna mambo hautasema kuhusu mwenzako, kuna mambo hautamvua nguo mwenzako kama hana chochote kile. Utasimama na unyamaze ili uweze kusimama na upendo ule, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema mwenye upendo uvumilia, afadhili. Mwenye upendo akosi andavu, ana wivu. Mwenye upendo hana wivu. Pendo, mwenye upendo ana wivu. Kuna watu wanakosa upendo kwa sababu ya wivu. Mtu anakuwa na wivu, upendo unapotea. Mungu anasema mwenye upendo ana wivu. Hautaonea mwenzako wivu, hautaonea ndugu yako wivu, hautaonea rafiki yako wivu, hautamuonea wivu. Mwenye upendo ana wivu. Ikiwa roho ya wivu inakutawala, ikiwa madhabahu ya wivu yanakutawala, inamaanisha hauna upendo. Hata kama wewe ni nani, hata kama unafanya kazi gani, hata kama mimi ni mtumishi, lakini niwe sina upendo, natawaliwa na roho ya wivu, bado inamaanisha kwamba mimi sina Mungu. Mungu hajakubali kutembea na mimi kwa sababu sina upendo. Nastahili kuwa sina wivu. Mwenye upendo hana wivu. Siwezi muonea ule ndugu wivu, sitaonea mchungaji mwingine wivu, sitamuonea ndugu mwingine wivu, sitamuonea rafiki yangu wivu. Inamaanishaje? Mwenye upendo ana wivu. Pigana na roho ya wivu ili upendo upate nafasi. Ukiona kuna wivu unaona, ukiona kuna vibaya unasikia. Unapomwona mwenzako amefanikiwa, mwenzako amepata kashamba, mwenzako amepata kagari, mwenzako amekaa vizuri, mwenzako watoto wako wamesoma, wamepata kazi, unaona kuna wivu unaingia ndani yako, inamaanisha hauna upendo. Na kama hauna upendo, hakuna chochote cha Mungu kinaweza pita kuingia kwa maisha yako. Ni ghadhabu, na Mungu anakuwekea ghadhabu, na mwishowe ni jehanamu, ni kuchomeka moto wa milele. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo maandiko yamesema hivi, mwenye upendo hana wivu. Mwenye upendo hana wivu. Tunaendelea kuangalia maandiko vile maandiko yanasema mwenye upendo maandiko yanasema hivi, mwenye upendo, sorry, mwenye upendo akosi adabu. Sorry, mwenye upendo ajindai wala ajivuni. Mwenye upendo ajindai, mwenye upendo ajivuni, ajindai wala ajivuni. Kuna watu huwa wanajivuna.
Ukiona unajivuna hauna upendo. Ukiona unajidai sana kwa watu hauna upendo. Unajiinua inua, unajiongeresha ongeresha, unaongeresha watu na madharau, unaongeresha watu na kujiinua, huo ni upendo hakuna ndani yako. Ukiona unajivuna, ukiwa na kitu pale unajivuna, unajiinua. Ukiwa umeinuka kidogo, Mungu akikubariki kidogo, unaanzia kujiinua, unaona wale wengine kama sio watu. Huo sio upendo. Na Mungu anasema siku ya leo, kama hauna upendo ni kazi bure unafanya. Hata kama utafanya nini, hata kama umeokoka, hata kama huko unasema umekombolewa, hauna upendo, unajivuna. Ukiwa na kakitu unajivuna, baada ya kusaidia wale watu ambao hawana. Ukiwa na ile roho ya unyenyekevu, unakuta ndani yako ni majivuno, hauna upendo, na Mungu hawezi kutembea na mtu wa aina hiyo kabisa, kwa jina la Yesu. Lakini siku ya leo na kuombea mpendwa, Mungu akusaidie, Mungu akupiganie, Mungu akupe nguvu, uwe na neema kubwa ya kutembea na Mungu kwa upendo. Unahurumia watu, unatembea na watu, unapenda watumishi wa Mungu, unapenda wenzako kwa ndani ya kanisa. Kuache chuki zitoke makanisani, si chuki zitoke kwa majirani, chuki zitoke pande zote, ili watu wapate upendo kwa jina la Yesu Kristo. Naye Mungu atatubariki, naye Mungu atatushindania. Wacha tuendelee kusoma maandiko, tusikie vile maandiko yanasema. Bible inasemaje? Inasema mwenye upendo akosi adabu, atafuti faida yake binafsi. Mwenye upendo akosi adabu. Hata saa zingine unakuta mtu anasema hako na upendo, lakini hako na uwezo hata wa kukosa adabu mbele za watu. Hata mume unakuta anakosa adabu mbele za watoto, hata mama anakosa adabu mbele za watoto ama mbele za watu. Hiyo sio upendo kabisa. Mungu hapendi mambo ya aina hiyo. Mungu anasema siku ya leo tuwe na upendo, tutembee na Mungu wetu, tujishushe kwa Mungu wetu, atumiminie nguvu za upendo, kwa sababu tukiwa na upendo hatutakosa adabu, hautakosa adabu, hautaweza kutukana watu hadharani, hautaweza kutukana watu kusimama. Kuna watu wengine hawana adabu, anaweza simama mahali hata watu wamejaa, na anaweza ropokwa mambo yoyote, muradi yanatoka yanaingia yanatoka, mpaka unakuta mtu ule ana adabu hata kidogo. Mungu anasema huo sio upendo. Hata kama mtu amekukasirisha, unaweza muita kando na muketi na muongee kama watu walio na hekima, umwambie kuja tuongee, kuna mambo ningetaka ndugu yangu tusuluhishe, kuna mambo ningetaka dada yangu tusuluhishe. Umuite hata kama ni deni ameshindwa kulipa, hata kama ulimkopesha pesa na hajakulipa. Sio vizuri kumtoa nguo mbele za watu, kumwadhara, kumutukana, kumkosea adabu. Unaweza muita umwambie, ni shinda wapi iko wapi ndugu yangu, shinda iko wapi dada yangu. Uongee kama mtu aina hii ako na hekima, na utakuta Mungu anaingilia mambo haya. Hata kama milango ilikuwa imefungika ya mtu huyu na akawa hana uwezo wa kukulipa pesa zile, Mungu anaweza fungua mlango kwa sababu ya kuona jinsi ambavyo umetumia hekima. Hata ukipigana naye hautalipwa, hata ukimtukana si kwamba amekulipa. Mnaweza ongea na hekima na umwambie, ndugu yangu tuketi hapa, dada yangu tuketi hapa, nataka tuongelee mambo haya kwa pole pole, tuweze kujua shida iko wapi ili tuweze kusaidika. Mungu anasemaje? Anasema mwenye upendo ana akosi adabu. Huwezi kosea mtu adabu. Ukimwanika mbele za watu haujamsaidia, ukimtukana haujamsaidia. Si kwamba imepatikana, lakini mkiongea na hekima, Mungu ataangalia aone watu hawa wamekomaa, wanajielewa kile wanafanya, na utakuta Mungu ameingilia kati. Mungu anaweza kufungulia mlango mwingine, hata akufungulia njia ingine. Hizo fedha ulikuwa unadai ndugu yako, Mungu anakuongezea na njia ingine, kisha anapea mtu huyu, hata anamfungulia mlango naye anakulipa, na unakuta mambo yale vile mmesuluhisha mambo yenu ni mambo ya hekima. Kutukana mke wako mbele za watoto, hiyo sio hekima kamwe, hiyo sio upendo kabisa. Mungu anasema sio hivyo. Mnaweza kuwa na muda na kuongea, hatufai twende hivi, hatufai tufanye hivi, hatufai tufanye hivi. Nyinyi kama mama, kama mke na mume, na mnaongea kwa nyumba yenu, na mwishowe mnakuwa na hekima, sio kutangazia majirani, sio kuambia majirani, sio kwenda kuita wazazi kila wakati. Kila wakati mnaenda kwa wazazi, mnapeleka kesi zenu kwa watu wengine, mtaharibu ndoa yenu, mtaharibu maisha yenu, kwa sababu ni upendo hakuna. Angalia upendo uko wapi? Wakati mlionana mkaanzia safari ya upendo na maisha haya, kile kilianzia ni upendo. Hakuna mtu alikosea mwingine adabu siku hiyo. Mlianziana kuitana majina mazuri, mliitana majina mazuri na ya nguvu mpaka siku ya leo. Hivyo ndivyo Mungu huwa anataka tuendelee.
Na upendo huo tukiambia wenzetu bado Mungu ako na sisi. Hatukuita wazazi wasikie kesi siku ya kwanza, hatukuita majirani na machifu na wao wengine wasikie kesi zetu. Tuliitana majina sweetheart, tuliitana babes, tuliitana majina. Hayo majina ndio Mungu anataka. Hata mnaendelea kuwa na upendo ndani ya nyumba yako. Wacha kupoteza upendo, maisha yakawa magumu. Wacha kuacha upendo, nyumba iendelee kutezeka, watu waendelee kuumia. Simama na upendo, ambia mwenzako hapa kile tunahitaji ni upendo tunataka. Na nimekuja hapa siku ya leo mpendwa kukuambia mahali hapa, kama utarejea upendo siku ya leo na uketi na mwenzako na uangalie mambo haya, utaniambia ya kwamba mtumishi wa Mungu, tumeona nyumba hii ni upendo haukuwa. Ukikubali uite mwenzako muongee, hata kama unamdai, hata kama ni mke wako. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema mwenye upendo akosi adabu, atafuti faida yake binafsi, wala ana wepesi wa hasira, aweki kumbukumbu ya mabaya, afurahii uovu, bali ufurahia ukweli. Mwenye upendo haweki kumbukumbu ya mabaya. Mwenye upendo, maandiko yanasemaje? Haweki kumbukumbu ya mabaya. Kuna watu wako na shida, unaweka kumbukumbu ya mabaya. Mlikosana na mtu mwaka uliopita na hadi leo unaimba wimbo huo, unakaa ukiimba ukiwa wimbo, alinikosea, alinifanyia. Ni mara ngapi tumekosea Mungu? Ni mara ngapi tumekosea Yesu? Ni dhambi ngapi tumefanya sisi tukakosea Mungu, tukafanya maovu? Lakini tunapokuja kwa Yesu, unakuja unamwambia Bwana Mungu, nimekuja kuomba msamaha, na Mungu anakusamehe na Mungu anakuachilia ndani ya nyumba yako. Pata malaika wa upendo, ukiwapenda wenzako maisha yote yabadilike kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akushindanie, Mungu akuongoze kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuombea roho ya upendo kuanzia siku ya leo. Maandiko yanaendelea kuendelea kuongea. Unaweza endelea kusoma maandiko haya mpaka hata mstari wa 8, utasikia mambo. Kwa hivyo mpendwa, nashukuru Mungu sana. Neno la Mungu ndilo hilo. Hata kama ukinena lugha za watu hata za malaika bila upendo ni kazi bure. Nyenyekea kwa Mungu, Mungu akushindanie, Mungu akupe nguvu na akuongoze. Uwe ukijua hivyo kuanzia siku ya leo. Nataka niombe siku ya leo na mtu ambaye anasema leo nimejua kuna roho ya upendo ilipotea ndani yangu, kuna roho ya upendo iliisha ndani yangu, na ndiposa maisha yangu yako hivi. Nataka niombe na wewe siku ya leo, na Mungu ambaye ananisaidia, Mungu ambaye ananiongoza atakusaidia, atakupigania siku ya leo. Nataka mpendwa niombe na wewe, uinue mkono wako kwanza. Kabla sijaomba na mpendwa huyu, nataka niombe na mtu ambaye amesema nataka nirudie Mungu leo, niokoke upya, nimwambie Mungu anisamee dhambi zangu. Nimekuwa na uadui na watu, nimekuwa na uadui, hata sina upendo na Mungu. Kanisa niliwacha kwenda, niacha kupenda mambo ya Mungu. Kuanzia siku ya leo uokoke upya, umwambie Bwana nisamee kwa jina la Yesu. Rudia maombi haya nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja kwako, unisamee, unitakaze. Kuanzia leo nimekurudia, naomba msamaha. Nifute kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uhai. Kuanzia leo nitakufuata, nipe roho ya upendo, nitakutumikia. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini, amen. Nataka siku ya leo tuingie kwa maombi, niombe na wewe mpendwa ambaye unasema sina upendo, nyumba yangu haiendi vizuri kwa sababu nimeona sina upendo. Nataka niombe na wewe mtu ambaye unakasirika haraka, uko na hasira zinakuja kila wakati, unakuwa uko na hasira, hauna upendo kwa nyumba yako, ni hasira na kukasirikia watu bure. Wewe ambaye uko na maadui wengi, maana ukipatana na rafiki mkikaakaa kidogo mnakosana, unabaki na uadui. Nataka niombe na wewe siku ya leo na Mungu atakusaidia. Inua mkono, uelekeshe runinga yako na Mungu atakusaidia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru Jehova. Pokea sifa zote Mwokozi wetu ukiwa kwenye kiti cha enzi. Ninakuinua kwa sababu ya mtazamaji wangu siku ya leo. Baba yetu, kuna mpendo ambaye amekurundia Jehova. Umenena nasi kuhusu upendo mahali hapa. Ninakuinua, ninakutukuza, ninakupenda Mwokozi wetu. Nimenenea watoto wako vile Mungu wetu umenituma kwao. Niwaambie Baba kuhusu upendo, warejeshe upendo ndani ya maisha yao ili Mungu wetu uweze kuwafikia na kuwainua. Siku ya leo Jehova, kuna mtu Baba amekurundia, ameokoka. Ninamwombea uwezo wako na nguvu zako Jehova, kamsaidia Mwokozi wetu, kamrejeshea upendo Mwokozi wangu, ili maisha yake yakapone Baba yangu. Siku hii ya leo Mungu haya kwa madhabahu Ya God's Miracles Bwana, nimesimama mbele zako Mwokozi wangu, pia nikiomba kwa mtu ambaye Mungu Baba yetu anasema hana upendo, ako na hasira kila wakati, huwa anakosana na watu. Mungu wetu, naomba Bwana ukaondoe hii roho, ni ya kishetani, hii ni roho ya umasikini, hii ni roho ya shida, ya kumsababisha aishi kwa shida. Ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho chafu, hauna mamlaka, toka ndani yake na uende kuzimu. Ninakumaliza kwa jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo na hauna nguvu, na kukemea kwa jina la Yesu, toka na uende kuzimu kwa jina la Yesu. Acha mtu huyu atumikie Mungu, acha roho ya upendo ingie ndani yao, maisha yao yapone, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea watazamaji wote wa siku ya leo, Mungu kawabariki, kawasaidie, ponya maisha yao Jehova, ponya nyumba zao Bwana, kawape roho ya upendo na wewe Bwana. Wale waliacha kanisa Jehova, wale waliacha kukutafuta Bwana, walikuwa wanasoma Bible Jehova, ulikuwa unawatokea na maono Bwana, ulikuwa unawatokea na ndoto Bwana, na hayo yote yalifika mwisho Mwokozi wetu. Ninarejesha upendo ndani yao ili Mungu wetu wakuone Mwokozi wetu. Usaidie watu wako Jehova, usituadhibu na hasira Baba yangu, tuhurumie Mwokozi wetu. Saidia watu wako ndani ya mji huu, saidia watu wako ndani ya taifa la Kenya. Ninaombea viongozi wetu msaada Jehova Baba, sifa zote ni zako. Wachilia uwezo wako Mwokozi wetu, jidhihirishe Mungu wa upendo, onekana Mungu wa upendo Baba, sifa zote ni zako. Na bariki mtazamaji siku ya leo wa Steward TV, ukamuongoze ukawainue. Naombea Baba viongozi wa Steward TV Baba yangu, ukawasaidia Mwokozi wetu na ukawatendee mema, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zote Baba yangu. Jioni ya leo na wabariki, kawabariki Mwokozi wetu, na utukufu na sifa ni zako, na ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi Baba nimeomba na hata kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kuwa nami katika runinga hii ya Steward TV. Hadi Sunday ijayo, Mungu akubariki sana. Tunaendelea kusikia sauti ya Mungu, endelea kunyenyekea na kujishusha kwa Mungu, utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina ni vile nilisema, naitwa Apostle Laban Muriungi wa kanisa la God's Miracles and Healing Ministry International. Tuko Pioneer, tuko Eldoret hapa Pioneer kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa kushiriki pamoja na sisi, welcome, kuja utamuona Mungu na Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. God bless you, God bless you, God bless you all in Jesus name.